Tumeoana sasa na mshikaji, tumewekana ndani, hamna anayejua, hatuna cheti, hatuna risiti wala ya chochote kile. Tumewekana ndani, tumezaa watoto. Ghafla mimi nikafa au mshikaji akafa, mume yani akafa. Hapa haki inakuwaje? Kwa sababu mara nyingi ukienda sijui kwenye mirathi watauliza cheti hauna, risiti hauna.
Mm. Hauna. Mm.
Tusaidie hapo.
Labda kabla sijajibu swali lako ningependa nifafanue vizuri hii dhana ya ndoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwanza ningependa kuanza kwamba kila mtu ana haki ya kuoa na kuolewa.
Mhm.
Na yule mtu ana haki ya kuoa na kuolewa, kuna vigezo ambavyo tunaangalia ili yule mtu ambaye tuseme kwamba anaweza kuolewa. Kwanza ni lazima huyu mtu awe na umri wa kuolewa, wa kuweza kuoa na kuolewa.
Mhm.
Na kitu kingine, huyu mtu ni lazima awe ameridhia kwa ridhaa yake mwenyewe, awe ameridhia. Kwa hiyo hizi ni anahizo hanakuwa na, kwa vigezo hivyo anakuwa na haki ya kuoa au ya kuolewa.
Mhm.
Lakini pia nifafanue kwenye swala la ndoa kwanza, maana yake. Katika kifungu cha 9 cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 imeelezea kwamba ndoa ni uhusiano wa mwanamke na mwanamke ambao wamepanga kuishi kwa maisha yao yote ambayo yaliyokuwa yamebakia. Lakini pia katika dhana ya ndoa sasa ambayo sasa swali lako liko hapo.
Mm.
Dhana ya ndoa nimesema kwamba ni kile kitendo au ni ile hali ya mwanamke na mwanaume wanakaa pamoja kwa muda wa zaidi ya miaka 2, na katika kukaa huko wamepata hadhi au majirani wanaowazunguka wamewapa hadhi ya kuitwa mme na mke. Hiyo ndo dhana ya ndoa. Kwa maana kwamba yule mtu, ili tuseme kwamba kuna dhana ya ndoa ambapo kwa Kiingereza tunaita presumption of marriage, ni kwamba hawa watu, kitu cha kwanza, wasiwe wamefanya sherehe zozote ambazo zinatambulika aidha ya kidini, lakini hawa watu wao wameishi kwa miaka 2 au zaidi.
Mhm.
Na pili, wawe wamepata hadhi ya kuitwa mme na mke. Kwa hiyo kama kuna watu wamekaa, hiyo ni kisheria ambapo inapatikana katika kifungu cha 106 cha sheria ya ndoa ambacho ndo kimeelezea hiyo dhana ya ndoa. Lakini kama watu mtakuwa mmeishi chini ya huo muda, hiyo hatuwezi tukasema kwamba hapo kuna dhana ya ndoa. Kwa hata kama chochote kitakachokuwa kimetokea, aidha mtu amefariki, hawajafariki, ukienda kusema kwamba sisi tulikuwa ni wanandoa, kwa maana nyingine ni kwamba ili tuseme dhana ya ndoa sasa, maana dhana ya ndoa huwa inakuja pale ambapo kumetokea ugomvi. Yaani watu mkiwa mnaishi kwa amani, hatuwezi tukaenda kuuliza mahakama, maana ni kitu ambacho unaenda mahakama. Sasa mahakama inaenda kuamua kwamba je, hao watu walikuwa ni wanandoa kweli? Na sasa kama ni wanandoa, sasa watapata haki zingine kama wanandoa, in case labda wameachana au kuna kitu kingine kimetokea kama ambavyo umezungumzia mtu amefariki. Kwa hiyo sasa ili sasa hii dhana inaenda niseme inaenda kuthibitishwa na mahakama. Kwa mahakama itaenda kuangalia, itaangalia hizo element tatu ambazo nimesema kwamba hawa watu wameishi zaidi ya miaka 2, hawa watu majirani waliokuwa wanawaona waliwapa hadhi ya mme na mke, au na hawa watu hawakuwa wamefunga ndoa nyingine ambazo tunazitambua. Kwa sasa ikishajiridhisha katika hayo mambo matatu, hapo tunasema kwamba hawa watu hapa kulikuwa na dhana ya ndoa, kwa maana kwamba hawa watu walikuwa wameoana kihalali.